Welcome to Financial Literacy Class 101. Our focus today is how can I stop impulse spending habits, especially for somebody who has just started a family. So you meet any person once they start their life in they get employed. You meet maybe most of the time maybe they start their life when they are single. Then later as they are proceeding, that is when the family comes along. So you may meet somebody starts at a basic pay of maybe 30 or 50,000. So a single person who is being paid 50,000 and maybe they're only paying 7,000 in their rent because they are living in a bed sitter, they are left with a whole 43,000. Let's say deduct maybe the ones that goes for pay for pay, then they will remain maybe 6 or 7,000 goes with pay, and they are left with 43 minus 7 minus 7, it goes to around 36, 35,000. So this person with that 5,000, they can afford at least every week to spend 5,000 on impulse depending on buying clothes that you don't need, focusing on projects that you don't need, maybe engaging in black tax, any impulse, anything that is impulse. So you'll meet point number one, important for partners to open up and honestly discuss their beliefs and views of money. So different couples normally have different beliefs. So you meet somebody, maybe they grew up and they had this mentality that money is root of all evil. So anytime they get their money, the second thing is to squander it, splash it. They cannot be in the house and they cannot sustain being. Hello?
Hello.
Eh.
Ah, umefika wapi?
Bado sijatoka lakini ni kutoka na sasa saizi nishaoga ni kutoka natoka.
Oh, alafu kwa tafuta confirm.
Eh.
Ukiangalia si lazima utupatie beacon certificate.
Niki confirm.
Aha.
Niki confirm sasa beacon certificate mtu inabidingi ameongeza 3 extra K.
Oh, 3.
Because sasa unajua beacon certificate lazima isainiwe na licensed surveyor.
Aha. Oh.
Si sijui we ni architect nimeona hivyo ni kweli?
Aha, so ni wewe utatutolea?
Eh, hiyo mtapata. Lakini baadaye bata si leo nikienda ofisini itakuja baadaye.
How long?
After maybe hata nini hata no hata the next time I'm in office you'll be able to get it. On Monday, let's say on Tuesday.
Oh.
Yeah.
Aha, okay. Ati so hiyo inakuwa pesa ngapi?
Hiyo nimesema tu you add only the extra 3K.
Naona kazi zinaenda juu sana.
Ati?
Aha, okay. So na yako umesema ngapi?
Mi nimekwambia hizo beacons zitaconfirmiwa. Ni si is it general boundaries ama ni cadastral?
Actually I'm not familiar with the terms.
Okay, nasema si okay, if uko ni toll.
Sorry?
Si ni toll?
Aha, labda ukuje confirm.
Okay, hebu nikuje ni confirm nimesema ni 3K, ni 3K per beacon yote inakuja 12K.
Oh, zote zikuwe 12.
Eh.
Pamoja na beacon ama?
Sasa hiyo ni confirmation, ni beacon affirmation ku confirm that zenye iko kwa ground ndio iko kwa digital records.
Mimi nao tutengenezee cause hiyo tutengenezee at least zote ikuwe
Ati?
Unaweza tengenezea yote ikuwe at least
Ifike yote ikuje?
12.
Okay, haiwezi kuja hivyo juu nini? Juu unaelewa nini? Si unaelewa yani nini? Si, when you told me you are an architect.
Aha.
Si unaelewa vile nini ili tupush hizi vitu zitokee kuna wanga approvals na unaelewa by the time nakuja na hiyo machine pia lazima nini hiyo machine wanga nini kukuja tu na machine wanga mwenyewe inabidi nimegharama si hiyo machine si unajuanga tu hiyo machine ya RTK na nalipa bei ngapi ili nikuja nayo.
Ah, okay, ni sawa.
Nishatoka.
Haya, sawa, tuko sawa.
Jenga mboga.
Uko wapi? Hivi usikawie sana leo, usikawie kwa sasa mboka kama nishazipea. Inabidi mtu amesukuma.
Sorry, the mobile subscriber.
Halo? Uko wapi? Ushaanza kutoka? Okay, mi nipate stage. Eh. Ah, leo naenda nikiwa hivi.
Ama nikirudi kwa nini
Kumbe vitu zinachanganya hivyo. Hujai niongelesha. Hujai niongelesha.
Hata kuna watu wengine Narudisha box. Hata mimi nitarudisha mkono. John, nitarudisha mkono. Nitarudisha mkono.
Yaje? How are you? Ukoje? Habari? Ukoje? Na mimi natoka. Nakuachia funguo. Ati?